Tunajua. Kwa hiyo leo imeshindikana kuuza mzigo tulionao wa tani 6,513,786 kwa sababu imeonekana bei ziko chini. Kwa ndugu zangu wakulima, nimesema tuendelee pia kusikilizia hiyo bei ya korosho duniani wakati tunajipanga kuja kuuza tena awamu ya pili ambayo imeahirishwa leo. Itakuwa awamu ya pili kwa sababu tu itakuwa siku nyingine, lakini kwa kuuza itakuwa awamu ya kwanza. Lakini hapo hapo tukumbuke, tujipange vizuri, tuombe kwamba hii awamu inayokuja ifanyike haraka, kwa sababu bado mazao mashambani ndio yanazidi kushika kasi. Nimepita maeneo ya Chiwale huko, nimeona korosho nyingi sana ambazo zinaitwa tegu, yani zile ambazo bado hazijaiva ni nyingi kuliko zilizoiva. Kwa sio muda mrefu maeneo fulani ambayo yana hizo na korosho teke, korosho hizo zitatakiwa kudondoka na kukusanywa. Kwa tusipoharakisha kutoa mzigo kwenye maghala yetu, zinaweza zikaja zikawa mzigo mkubwa. Lakini pia kwenye maghala yetu ya kwenye